Mapenzi ya jinsia moja na ndoa ya mke mmoja ni vitu visivyoungwa mkono nchini Senegal. Tofauti na mataifa mengine ya Afrika, Senegal, mwanaume mmoja kuoa wanawake wawili na zaidi ni kitu cha kawaida na ndicho kifahamikacho zaidi nchini humo. Na hata rais wa nchi hiyo wa sasa, Bassirou Diomaye Faye, ana wake wawili. Waziri Mkuu wa Senegal ambaye aliachiwa huru kutoka gerezani wiki chache kabla ya uchaguzi wa urais mapema mwaka huu na kupelekea chama chake kushinda, amekosoa uwepo wa kijeshi wa Ufaransa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Pia Ousmane Sonko amezikosoa juhudi za mataifa ya Magharibi na Ufaransa kukuza maadili ambayo aliyasema hayakubaliani na yale yanayoheshimika na Senegal na nchi nyingine za Kiafrika, ikiwemo haki za mapenzi ya jinsia moja na ndoa ya mke mmoja. Haya yamesemwa na Sonko wakati alikuwa akizungumza Alhamisi usiku wiki hii kwenye tukio lililofanyika kwa pamoja na mwanasiasa wa mrengo wa kushoto wa Ufaransa Jean-Luc Mélenchon katika mji mkuu Dakar, Senegal. Sonko anajulikana kwa ukosoaji wake wa kuingiliwa na Ufaransa, ambayo ni mtawala wa zamani wa kikoloni wa Senegal. Maoni yake katika kipindi ambacho majirani wengine tayari wameshachukua hatua za kukata uhusiano na Ufaransa yalisaidia mgombea wake aliyechaguliwa Bassirou Diomaye Faye kushinda uchaguzi wa urais mwezi Machi, lakini pia na sababu nyingine nyingi ambazo zilikuwa na mrengo wa kuwasaidia watu wa Senegal kulifanya tena kuwa taifa kubwa na lenye maono thabiti. Mimi naitwa Temidayo. Kama hujatufollow, tufollow. Kama hujasubscribe channel yetu ya YouTube, subscribe sasa hivi kwa sababu utapitwa na mengi.